Ikumbukwe ya kuwa katika ibada ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025 siku ya Jumapili, mpakwa mafuta wa Bwana MWB Jaimes Onaire alitoa unabii kuhusu nini kitatokea katika utafutaji wa suluhisho la kumaliza vita kati ya taifa la Urusi na taifa la Ukraine, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake.
Lakini ambalo ulijui mtu wa Mungu, amen. Rais wa Russia ana nia moja hivi ndani yake. Kimsingi hana nia ya ukomo wa vile vita. Kimsingi nia yake kubwa ni kuichukua Ukraine yote. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Yaani nia ya Vladimir Putin ni kuichukua nini? Ukraine yote. Na mbinu anayotumia ni kwenda kidogo, anapiga jimbo hili, anachukua. Anakaa baada muda, ana extend. Umeelewa eh? Mdogo nini? Mpaka ile Ukraine yote iwe sehemu ya Russia. Lakini hawezi akadeclare openly. Umeelewa? Akatamka waziwazi kwamba mimi nia yangu kubwa ni kuichukua nini? Ukraine, kuirudisha miongoni mwa Russia. Kwa hiyo mtayaona haya mambo katika media news as a breaking news.
Tena basi tumeanza kuona uthibitisho wa maneno ya unabii huu, ambapo siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025 Rais Donald Trump akiwa ndani ya usafiri wa ndege muda mchache kuelekea jimbo la Alaska ili kufanya kikao na rais wa Urusi, ameweka wazi mbele ya vyombo vya habari nia na madhumuni ya rais wa Urusi Putin kutaka kutawala taifa lote la Ukraine na sio baadhi ya majimbo, jambo ambalo ni sawasawa na maneno ya unabii.
Look, Vladimir Putin wanted to take all of Ukraine. If I wasn't president, he would right now be taking all of Ukraine. But he's not going to do it.
Tutambue ya kuwa manabii wana uwezo wa kuona mambo ya sirini yaliyofichika, lakini pia manabii wanao uwezo wa kuhudhuria vikao vya mabaraza vya siri ambavyo vikao hivyo hufanyika sehemu isiyoweza kurekodiwa sauti wala kifaa chochote.
Moja ya neema ambayo manabii tunayo ni kuhudhuria vikao vinavyohusiana na mambo ya siku za usoni kutokea katika ulimwengu wa roho. Amen. Yaani hayo ni moja ya maajabu ya mtu anaitwa nani? Nabii. Nabii anaweza akahudhuria kikao mahala pasiri. Amen. Ya mambo ambayo bado hayajakuwako lakini lazima yawepo. Glory be to God. I say glory be to God. Na ndio maana Mungu akikuinua katika kiwango cha kuwa nabii wa kitaifa na mataifa, maadui zako wakubwa wanaweza wakawa ni watu kutokea mahali pa juu vile vile, kwa sababu wewe unapata neema ya kuyajua yaliyofichika na walioficha na wenye taaluma ya kuficha. Amen. Hallelujah. Kuna sehemu, kuna vikao vinafanyika, mtu haruhusiwi kuingia na simu wala aina yoyote ya kifaa cha sauti. Yaani kitakachozungumzwa huko kitabakia mioyoni mwao kama utakuwa na capacity ya kuyakumbuka yote. Amen. Lakini nabii anaweza aka access vile vikao. Haleluya. Na yale mambo yaliyokusudiwa kwa habari ya siku za usoni. Amen. Amen.
Ikumbukwe ya kuwa mpakwa mafuta wa Bwana MWB Jaimes Onaire aliweza kuhudhuria kikao cha siri kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo Rais Putin alionekana katika kikao hicho Kutotaka kumaliza vita na Ukraine na kutaka kuchukua nchi nzima ya Ukraine na sio majimbo. Donald Trump amethibitisha waziwazi nia ya Rais Putin kutaka kutawala taifa zima la Ukraine na sio majimbo yake na kutotaka kufikia ukomo wa vita hivyo, jambo ambalo ni sawasawa na maneno ya unabii.
Lakini ambalo hulijui mtu wa Mungu, amen. Rais wa Russia ana nia moja hivi ndani yake. Kimsingi hana nia ya ukomo wa vile vita. Kimsingi nia yake kubwa ni kuichukua Ukraine yote. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Yaani nia ya Vladimir Putin ni kuichukua nini? Ukraine yote. Na mbinu anayotumia ni kwenda kidogo, anapiga jimbo hili, anachukua. Anakaa baada muda, ana extend. Umeelewa eh? Mdogo nini? Mpaka ile Ukraine yote iwe sehemu ya Russia.
Kutokana na utimilifu wa uthibitisho wa maneno ya unabii ya mpako mafuta wa Bwana MWB Jaimes Onaire kupitia kiongozi wa dunia Donald Trump, nimalize kusema ya kwamba Bwana amelipendelea taifa la Tanzania kwa kumwinua nabii wa kimataifa ambaye si mwingine ni MWB Jaimes Onaire.